Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Naam, karibu sana Mheshimiwa Diwani. Leo tupo katika maandalizi ya kumpokea Dr. Samia Suluhu Hassan katika viwanja vyetu hivi vya Ikwiriri Stendi, jimbo la Rufiji. Mheshimiwa, tunaomba kujua wewe ni diwani wa kata gani, lakini neno la shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa miradi ambayo umeshaipata katika kata yako, lakini vile vile neno la kumkaribisha mheshimiwa wetu kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikushukuru ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Saidina Kibwana Malenda, ni diwani wa kata ya Mwaseni, kata ambayo mradi wa umeme wa Stiegler's au Nyerere Hydropower unatekelezwa, ndipo nilipotoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na tumekutana hapa, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanya kwenye kata yangu kwa kipindi chake hiki.
Ndio.
Kwa kipindi na shule zote za msingi kule ni kongwe, lakini ametuongezea madarasa ya kutosha sekondari ya Mwaseni takriban madarasa 6, na sasa hivi hatuna shida ya madarasa.
Ndio.
Lakini isitoshe kwenye kituo chetu cha afya ametuletea pesa tukajenga jengo la maabara, lakini ametuletea vifaa tiba tumevipokea kama mwezi mmoja uliopita.
Ndio. Ndio.
Sasa wananchi pale hawasumbuki kwenda kituo cha afya cha mbele yetu, pale pale matibabu yanapatikana kwa sababu vifaa tiba vipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bwana. Na hayo yote ni kwa sababu Mheshimiwa Mchengerwa amefikisha ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo sisi tunatarajia tutekelezee, na ndo tumeenda kuwapata hayo. Lakini elimu bure imeendelea kutolewa kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari, na vijana wanaendelea kuchapa kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yapo yanafanyika, na ukarabati wa barabara yetu kutoka hapa tulipo kwenda Mloka ambapo ndo mwisho wa kata yangu ni kilomita 100 na ni rough road, lakini barabara hii imekuwa ikikarabatiwa kila mara kiasi kwamba inaweza kupitika kiangazi na masika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini nisimshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo anayafanya? Ni vitu ambavyo hatukutarajia kuvipata, lakini tumevipata kwa sababu miaka ya nyuma hatukuweza kupata. Lakini lingine ni usambazaji wa umeme.
Ndio.
Sasa hivi kila kitongoji kina umeme kwenye kata yangu.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wanafanya shughuli zao za maendeleo, na kama unavyojua umeme una mambo mengi ya kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na namkaribisha sana hapa kwetu Rufiji kupitia hapa Ikwiriri, tupo tayari kumpokea na tunamtakia kila laheri.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na aendelee kutuchapia kazi sisi wa Tanzania, lakini hususan wananchi wangu wa kata ya Mwaseni.
Ndio. Safi sana. Naomba nikuulize swali la mwisho.
Naam.
Mheshimiwa Rais amemwamini mbunge wetu wa Rufiji Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa kumweka katika waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Wewe kama diwani katika kata yako ya Mwaseni ni miongoni mwa watu mlimpigia kura Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge. Furaha yako ilikuwa vipi na una neno gani la kuambia wananchi wako kata yako?
Wakati fulani, ndugu mtangazaji, nilishawahi kusimama kwenye uwanja wa mkutano nikasema afuatayo: kama wananchi wa kata ya Mwaseni mnadhani mnahitaji kubadilisha viongozi, basi nibadilisheni hata mimi diwani, lakini sio mbunge.
Ndio. Ndio.
Sauni kabisa kumbadilisha mbunge. Ni mtu ambaye anachapa kazi na Mheshimiwa Rais amemwamini, alimteua kwenye Wizara ya Utumishi akapiga kazi, akampeleka michezo, alivyohama michezo watu wamelalamika kwa nini anamhamisha, sisi tunaopenda michezo.
Ndio. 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 Ndio.
Akampeleka maliasili na utalii, na juzi amemhamisha maliasili na utalii, watu wa maliasili na utalii wanalalamika kwa nini kahamishwa, na sasa hivi yupo TAMISEMI.
Ndio. Ndio.
Na kuhamishwa huku ni kwa sababu ya uchapaji kazi wake. Ni mtu ambaye anajiweza, anafanya kazi madhubuti.
Ndio.
Na mimi nitoe wito kwa wale wote wana Rufiji ambao wamepata nafasi hizi za uteuzi.
Ndio.
Wapo ambao wameteuliwa kwa wakuu wa wilaya, lakini wapo madasi.
Ndio. Ndio.
Hebu wafuate mfano wa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, wachape kazi.
Safi sana. Nashukuru na nakutakia maandalizi mema ya kumpokea Mheshimiwa Rais katika maeneo haya.
Asante ndugu mtangazaji.
Shukrani.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.